Vipi, karibuni sana kwenye channel yangu, na siku ya leo tunaongelea kuhusu unyevu. Mbona tunaongelea kuhusu unyevu? Unyevu ni muhimu sana katika ukuzaji na uotaji wa nywele zako. Unajua, mojawapo ya sababu ambayo inaweza kusababisha nywele yako, yani upake mafuta ambayo yanakuza nywele yako, yanaotesha nywele, au ukaweza kufanya vile vyote, ufanye treatment ya namna yoyote ambayo inaweza kusaidia uotaji na ukuzaji wa nywele zako, lakini ukose kuona matokeo, yani hauoni nywele yako inarefuka, hauoni nywele yako inajaa, yani nywele yako iko tu pale pale. Wakati mwingine sababu ni kwamba nywele yako haina unyevu, kwa sababu kama nywele haina unyevu inakuwa kavu na inakatika. Na nywele inapokatika ndo maana hauwezi kuona matokeo yake. Unajua nini? Unyevu ni muhimu sana sana sana, na nywele inakuwa kila siku. Kitu ambacho kinatokea kinasababisha huwezi kuona matokeo ni kwa sababu nywele inakatika jamani. Kuna kukatika tu kwa kawaida, labda mimi naenda kuosha nywele, kuna nywele, baadhi ya nywele zinakatika, au labda wewe unafua mwenyewe kuna baadhi ya nywele zinakatika. Kuna kukatika kwa kawaida na kuna kukatika kwa kupitiliza mpenzi. Labda wewe unafanya haya mambo yote, unatumia treatment, unafanya maji ya karafuu, maji ya mchele, unapaka mafuta ya kukuza nywele, ya kuotesha nywele, lakini hauoni matokeo. Wakati mwingine, je, unatia unyevu wa kutosha kwenye nywele zako? Kwa sababu ni muhimu sana. Na ningependa nikuonyeshe nywele yangu hii hapa. Hii nywele yangu hapa ni kavu. Kwa hivyo kama wewe hausuki nywele mara kwa mara kama mimi, nakushauri ukaweze kutia unyevu kwenye nywele zako. Labda kwa wiki inaweza kuwa kama mara mbili au mara tatu. Inategemea na nywele yako jinsi ambavyo itakuwa. Kama wewe unaona nywele yako, unaguza nywele yako, unaona kwamba nywele yako ni kavu, ina maana kwamba inahitaji unyevu. Kwa hivyo mimi hapa huwa natia unyevu kwa wiki kama mara mbili au mara tatu, ikitegemea na vile nywele yangu itakuwa kavu. Na hapa mimi natumia anti-moisturizer. Hii sio anti-moisturizer, imeandikwa anti-hair loss, ambayo lotion yenyewe imekuwa ya muhimu. Unahitaji kuwa na cream au lotion kama hii, alafu pia unahitaji kuwa na maji. Maji hapo tu unaweza yapata, si ndio? Hapo unapoishi hapo kuna maji. Ehe, na lotion unaweza nunua lotion ambayo inafaa nini? Inapatikana karibu na wewe, ambayo inaweza kufanya, ambayo inaweza kukubaliana na nywele zako. Kwa hivyo mimi hapa naweka tu maji kidogo hivyo tayari. Mwenzani mimi nafanya hivyo, itakuwa tayari. Alafu na mimina. Alafu na mimina namna hii. Unaona? Namna hii. Nikisha mimina namna hii, hiyo hapo. Ninapaka. Ncha za nywele ni muhimu sana. Hizo ndizo zinakatika. Na ndio maana hauoni nywele yako ikirefuka. Ncha za nywele ndio unahakikisha kwamba umepaka vizuri. Zipo hatarini sana kukatika. Hizi ndizo zipo hatarini sana kukatika, ncha za nywele. Kwa hivyo kidogo namna hiyo, alafu na mimina kidogo hivi paka kwenye nywele. Namna hii itakuwa nimemaliza. Alafu nachukua mafuta yangu hapa. Jamani, kazi rahisi namna hiyo. Kwa hivyo unafanya tu namna hiyo, utakuwa umemaliza. Na ukiwa na mazoea ya kufanya hivyo na hulka ya kufanya hivyo, utakuta kwamba nywele yako haitakuwa inakatika ovyo. Jamani. Jamani, kama umetazama hii video yangu hadi mwisho, nakumbuka hizi kubofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe, ukalike video na kucomment. Kama ni mtandao wa TikTok unanitazama hapa sasa hivi, nakumbuka aweze kufollow, ukiteremka like, ukiteremka comment, ukiteremka favorite na kuweza kushare na watu wengine. Asanteni sana. I'll see you in my next one.